Wangu.
Omiyo chuny odhi mabor nikech Albert nyathina ni ema nong'e ni an mamagi. Albert nong'eyo maber ni kogik okinyi to nyalo gona sim kata ka en ode.
Amefanya roho wangu ukanitoka.
To penja ni mama, udwa madho chae gang'o gi baba?
Alikuwa ananijali hadi ananiuliza kuwa kama tunaweza kula nini mimi na baba yake.
To Albert nyalo kona ni mama bisechwako chae adwa dhi chajo simba lida.
Asubuhi anakuja kuniambia nimpatie chai, anataka kwenda kuchaji simu yake.
To hawi maber samoro nanyalo tedo chae akete e thamos.
Anapata nishapika chai nimeweka kwa thermos.
Akone ni baba chae nitie lakini gimimadhe go ema onge.
Namwambia babangu chai iko lakini cha kuteremsha nayo ndio hakuna.
To kona mama, an miya miya chae adhi lakini kaw pesa ni idhi ng'iew go gimumadho go chae gi baba.
Ananiambia nipe tu chai nikunywe, lakini chukua hii wewe na dadi mnunue kitu mkule.
Nyathina ni nyalo go sim kata obed mana saa 6 mar otieno kata nyocha en Malindi. To go sim kopenjo ni mama uchamo ang'o?
Mtoto wangu angenipigia simu hata akiwa Malindi saa 6 usiku kuniuliza tumekula nini.
Akone ni baba wayudo chiemo moro wachamo. Ong'isa ni mama ok apar ni uchiemo, ang'eyo ni samoro unindo kech. Aoro ni pesa moro kanyo kiny idhi many godo chiemo.
Namwambia tumekula, lakini ana doubt, ananiambia sidhani mmekula. Ananitumia pesa keshoye tuweze kununua chakula.
Atimo mos. Atimo mos mang'eny ahinya kuom nyathina ni. Joma nogole e dhoda, ka nyathina dwa chamo lunch, nyathi oting'o kuon kama e lwete.
Nimesema pole pole sana kwa mtoto wangu. Alitolewa kwa mkono wangu kama nimempa chakula aweze kukula.
Nyathina ne ok ong'wenyo kata kuon.
Hakuchuna hata ugali.
Babana nomako mana alot ka nyathi dwa chako chamo alot polisi ochopo.
Wakati alitaka kuanza kukula, polisi wakafika.
Polise go kochopo to aneno ka nyathino ochako tetemeka tapenje ni Albert, itimo ang'o nyathina? Polise go kochopo to aneno ka nyathino ochako tetemeka tapenje ni Albert, itimo ang'o nyathina?
Walipofika Albert alianza kutetemeka. Mama yake akamuuliza, Albert, umefanya nini mtoto wangu?
Nyathina nokwera ni mama, an onge gima timo, mama onge gima timo.
Akasema, mamangu, mimi hakuna kitu nimetenda.
Tawuoro ka nyathino odhi ka polis ma koro thone mod aduoke godo dala. Awuoro sana gima jogi otimona, ok ne gipenje kata ni un nyithindo adi e odu yawa.
Sasa nimeshangaa vile polisi walimchukua, wangemuuliza hata uko na watoto wangapi kwanza.
Koro sani adwa ting'o maiti adok godo dala.
Saa hii sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani.
Ok ang'eyo nadhi konyora nade.
Sijui nitafanya nini.
Albert nyathini weya malit. Ok ang'eyo nadhi chako gi kanye.
Sijui nitaanzia wapi.
Nyathina ni ne nyathi mamuol, nyathi ma ok hiny ng'ato.
Robert alikuwa mtoto, Albert alikuwa mpole, angekosea mtu yoyote.
Albert nyiero anyiera gi ng'ato ang'ata, kata ng'ama okia kosemoso to onyiero ga anyiera.
Alikuwa anapenda watu, kucheka tu na mtu yoyote hata ambaye hajui.
Albert oyie riyo kech to miyo ng'ato pesa ni odhi ng'iewo godo chiemo kata ne en e skul. Albert oyie riyo kech to mi nyathi wadgi pesa mondo odhi ong'iew chiemo mondo ochiem.
Angelala njaa, lakini hata mtoto wa jirani aende apate chakula.
Atimo mos ne tho, lakini agonyo nyathina mondo mi odhi gi kwe.
Nimesema pole na nimemrelease aende na amani.
Nyathina odhi gi kwe. Albert kik inindi kama intie no. Mano kende gima akwayi.
Albert, usilale.
Albert nyathina kik inindi.
Usilale Albert.
Kik inindi nyathina. Nyathina ne pok omaki kata odiochieng' achiel ni nyathina ogore kata gi ng'ato.
Hajai pigana na mtu hata siku moja Albert.
Ago erokamano ahinya ne jogo mobiro konya lweny magoyo matek ni.
Nasema asante kwa wale wote wamesimama na mimi na waliokuja kunisaidia kupigania vita hii.
Akwayo mana lamo kende ema mondo ulamna ne dalana mangima. Ok ang'eyo nabiro konyora gi nyathi ma nyakoni nade.
Naomba muweze kunikumbuka kwa maombi, kwa maana sijui vile nitawezana na familia changa aliacha Albert.
Ago erokamano.
Nashukuru.
Ago erokamano ne jo Malindi ma jo kanisana Mochopo mondo mi okonya go lweny ni.
Nashukuru. Shukrani kwa kanisa la Malindi ambao wamekuja kutusaidia kupigania vita hii.
Ago erokamano ne jo Kilifi, nyithindo ma jo Kilifi mane somo gi Albert mokonya, biro konya kowo wuoda.
Nashukuru pia ambao wametoka Kilifi, ambao walikuwa wanasoma na Albert, ambao pia wamekuja kutusaidia katika jambo hili.
Ago erokamano ne jo Ridgeways.
Asante kwa Ridgeways Baptist Church.
Ago erokamano maduong' ne ng'ama Nyasaye odonjo e chunye mogolo ne Albert sanduku kendo sani ogolo nyaka gari ma biro kawo Albert e airport kiny katero nyaka dalagi. Agoyone erokamano maduong'.
Kwa njia ya kipekee nashukuru Perozi Funeral Services ambao wamechukua jukumu hili kusafirisha, kuprovide funeral services, kusafirisha Albert kutoka hapa mpaka Kisumu bila malipo yoyote. Mungu awabariki.
Ago erokamano maduong' ahinya. An akwayo mana lamo kende ma mondo ulamna.
Naomba tu muweze kuniweka kwa maombi.
Erokamano.
Asanteni.
Haleluya. Bado mimi ni shemasi. Napenda neno la Mungu kupitia kwa Biblia. Ninao ujumbe. Kwa sisi mashemasi ni kama wachungaji. Maneno ya Mungu ndio yanatufariji. Kabla sijatoa shukurani, napenda tufungue kitabu cha Methali, Proverbs 21 verse 3. Haswa nianze mstari wa kwanza, lakini himizo langu ama ujumbe wangu uko katika mstari wa 3. Methali.
I read from King James. It says, Proverbs 21 from verse 1, it says, The king's heart is in the hand of the Lord. As the rivers of water, he turneth it whithersoever he will. Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the hearts. Verse 3. To do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe mwingine sitaweza kunakili kutoka kwa kitabu chenyewe, lakini kisa cha Kain na Abel ndugu yake. Mwenyezi Mungu muumbaji alitamka neno kuhusu damu iliyomwagika kwa ardhi. Damu hiyo Mungu alizungumza kutoka kwa kinywa chake akisema, hiyo damu inanililia mimi. Nikagundua kwamba damu haifi. Damu inaweza kuleta mateso. Ni damu ya Yesu peke yake ndiyo ambayo inabariki. Lakini damu nyingine ambayo inamwagika chini ya ardhi hii pasipo na hatia huleta mateso. Kwa wale ambao wanatesa wanadamu wenzi wao, na damu, hakuna damu nyeupe, damu ni damu. Ikimwagika kwa ardhi na inaleta mateso. Pengine huu ujumbe wangu ungewafikia wale wanaochukulia kwa mzaha kumwaga damu, ambao hawana uwezo wa kutengeneza, ya kwamba haitaleta amani.
kwa ulimwengu, kwa familia, hata kwa boma. Nataka niseme ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Sababu Kain, Mungu alitamka ya kwamba damu ya Abel inamlilia. Hiyo ndio kauli yangu ambayo naweza niseme, na Proverbs hii ambayo nimesema, Mungu aweze kusimama kuwa Mungu. Shukurani zimetolewa hapa, sijui niseme nini. Bado tutapeleka mwili nyumbani, lakini nasisitiza baada ya mke wangu kuongea kuhusu swala la maombi, nikiwa kanisani, jameni, bila maombi hatutaweza kusimama, maana tumebaki sisi jinsi ambavyo mnatuona hivi, tuko pamoja, lakini baada ya muda mchache mazishi, tutabaki sisi jinsi mnavyotuona hapa. Ni maombi yenu, hata mkiwa mbali, itatusimamisha. Mungu aweze kuwabariki. Shukrani zimetolewa na bado tutaendelea kuwashukuru wale waliosimama nasi. Mungu aweze kuwabariki nyote.
Amen. Asante sana, asante sana, asanteni sana, asanteni sana. God bless you. We'll continue praying. God bless you, God bless you. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea mzuri. Tunashukuru familia kwa kuchukua muda mfupi iwezekanavyo kwa sababu ya hiyo. Nimeambiwa kuna watu wa Pwani University. Hebu wasimame palipo walipo. The student from Pwani University. Give me one person to greet us, one person only. Na umeona desturi vile naenda, tuende na hiyo desturi haraka haraka. Alafu after that, Honorable Muturi will give you time to say hello. I know you are the only political class that is here, so we'll give you time to say hello to us. I also want to recognize the presence of Professor Rero. Professor Rero has come all the way from Rachuonyo. Thank you. Thank you very much.
Just before I begin, maybe to the church, my apologies. I realize that I'm the first one coming in without a coat here, but you'll understand us. We are halfway Gen Zs and halfway millennials. Thank you. Before I begin, I would, with your permission, sir, ask us to sing just one verse of One Day at a Time, Sweet Jesus. With my hoarse voice, I'll try to do something. I'm not asking the band to come, no. But for those of us who know that song, you can join in. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. God help me today, show me the way, one day at a time. I am Charles Omolo Chola. I was a student leader at Pwani University, and right now I'm the team leader for the alumni. And I didn't at any moment in my life think that I would be here in Nairobi today to mourn someone who was close to us, a friend, someone who we were with in the political circles together. And it's a lot of pain. I might not know what Dad, Mom, Nivnin, and everyone is feeling. I might not know the extent of the pain, but I want to say poleni. It's been a long journey. Albert had had a lot of struggles back in Pwani. And when he eventually made it, then We have the young guy now dead. It pains my heart so much. I really don't know what to say. To the security agencies here, I have one message for you. These are people entrusted under your care to be guided and to be secure. But if you go out of your way to bring us to a situation like the one we are in right now, and should you escape the justice that is down here, you will not escape the justice that awaits you in heaven. And God shall reward you. It has pained my heart how Mama has talked. It's quite sad for a mother to talk in such a way. And in an African way, I think that is a curse. Even in the biblical way, that is a curse. That is how I was raised. I'm an SDA, but I know what a curse is. Do your work and go home. As I finish, I want to thank the comrades. Maybe you had stood up. They have been with us all through. Maybe you can stand up once more so that they can see you, for those who didn't see you. Speaker Justin, these are the comrades from Nairobi only. Governor Mung'aro, through Masafu. Masafu works for the governor. Just raise up your hand, Masafu. Governor Mung'aro gave me a bus to ferry comrades from Kilifi up to Mawego. They'll be leaving at 2 in today afternoon, and we'll link up with them tonight so that we can move together. Governor Justin Muturi, I can say this before the pulpit. As we leave, I want you to sponsor some few comrades from Nairobi to also go and bury Albert. We didn't get a bus. Sonko couldn't manage to give me a bus. He's a close friend of mine, but I didn't get a bus from him. But I know that after this, some of these comrades will be under your care and you'll give us fuel and we'll go and bury Albert. Hallelujah. Thank you so much.
I gave you the platform and you have left your phone because you are going to be given a bus. Amen. Praise the Lord. Allow me again to recognize our pastors again who have come, because there are so many pastors coming in again. Just stand wherever you are. Our pastors from the Baptist Church. I just want to recognize pastors stand very fast, my dear. Najua hii ni second round. Amen. Let's appreciate God for the pastors for coming to be here together with us at such a time. Honorable Salasya, you were not here when we began. There were some things that had already been put in place. And we said that the political class, the media, the lawyers, and the people outside there had 1 month to speak. And they have spoken. So today, our responsibility here is to encourage the family and to give the church opportunity to mourn. But because you came in, I want to give you a minute to greet us. Just out of respect. And because that is out of respect, I hope that will be respected too. Just a minute, yes.
I'm okay. Bwana Yesu asifiwe.